Yes bwana, mambo vipi? Mambo fresh. Mimi naitwa Tizo, leo Tizo Media kama kawaida, unaweza upande wangu wa YouTube, go subscribe pale, bwana, share, like, comment, alafu kama vipi nyuma ya kamera mwanangu Spengla Gweche yuko nyuma ya kamera kama kawaida bwana. Unajua asubuhi ndio na skin kid unajua, lakini all mazee ni wanangu wote na tunafanya kazi pamoja, au sio bwana? Bwana, niko mitaa Diani kama nilivyoahidi kwamba wiki nzima niko Diani, kuna wanangu lazima nipige story na wao wale ambao tunafanya pamoja, tumeanza kitambo sana, au sio bwana? Naona kameraman wangu nacheki kuna wanangu wanne hivi hapa, sijui watu wajua majina yao yote nini wanapitia na ni wasanii najua, lakini kiongozi na ndio kuna muongozi mimi huyu jamaa shaonekana sana kwa kamera, unajua nishamuhoji mara nyingi sana, anaitwa Eli for real, au sio bwana? So kana mimi usiondoke, Tizo Media inakuwaje mwanangu?
Freshi, shwari kabisa.
Shwari bwana, majina afu unafanya nini?
Kwa majina mimi naitwa Rizzy Tryon, mimi ni msanii.
Au sio bwana? Bwana sawa mwanangu hapa,
Mimi naitwa Ostiza Boy as an artist as usual.
au sio bwana?
Yeah.
Kienyeji mazela kienyeji,
E bwana, wananiita Eli for real, zela vienyeji noma isa hatutaki.
au sio bwana?
E bwana,
Mwanangu hapa,
Hiyo hiyo ni Vumvum Master kama kawaida, ama musician Kwale County, ndio manake.
au sio bwana? Sasa mimi kabisa ningeenda tu moja kwa moja kutaka kujua tatizo hasa la wasanii wa Diani ni nini, kwa sababu kumekuwepo mambo mengi kwamba wamejifungia sana, wajitoe kwa watu wengine, au kumekuwa kwamba sijui yaani hawasapotiwi na mashabiki wao, sijui shida nini. Mwanangu moja kwa moja Eli naona atakuwa anaanza hapa. Inakuwaje mwanangu Eli? Nataka uniambie tu kwa nini unadhani wasanii wa Diani hawasikiki kule nje? Tatizo linaweza kuwa ni nini?
E bwana, mimi niko poa zaidi, alafu pia isitoshe ni swali mzuri sana na nimetamani sana hili swali upate kuniuliza ama mtu yoyote aniulize.
Sure, kwa nini?
E bwana, kiukweli ni kwamba Kwale County ni kubwa kushinda Mombasa County. Na Kwale County ni tegemeo kubwa tena sana, lakini ukiangalia swala la mziki Kwale County halijatiliwa maanani. Kiukweli ni kwamba ninasikia uchungu na nasikitika tena sana, tena bonge la kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Mombasa mzee iko na muonekano mzuri kuhusu upande wa sanaa. Kwale County hakuna, na kulingana hasa upande wa viongozi. Upande wa viongozi kiukweli ni kwamba sisi ni mabwa mdogo, tunaanza hiyo, tumeanza kitambo hii kitu, tunajituma uwezo wetu kidogo. Viongozi wanatuona, lakini kutushika mkono inakaa ni ngumu sana mazee, inakaa ni ngumu sana. Na tumejaribu jitihadi zetu zote ili tufike tamati. Lakini hakuna. Inahuzunisha tena sana kama kiongozi mkubwa mwenye ambaye anaweza kuwa Kwale County anaita Kusa ama anaita Ibra, yani anaita, yani anatoa hela nyingi bro, lakini sisi tuko hapa twapiga vumbi, anatuona na anatuona yani juhudi zetu. Ay, mzee baba, inaumiza, inaumiza sana. Oh, mimi chenye ambacho nataka niwaambie tu viongozi aisee, tunaumia tena sana, tunaumia tena sana kiukweli, tunaumia na tunapata shida, tunajikaza seta tufanye vizuri, mziki tunaimba kushinda hata wengine, lakini sasa ukiangalia mzee, hela ndo matatizo, maana mziki hela, bila hela mazee huendi mahali popote.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Tunajinyima kwa kila upande, lakini viongozi mzee hatushiki mkono.
Au sio bwana?
Hatushiki mkono. Alafu
Naam, shingine
narudia hapa hapa, Kwale kaunti yetu tunategemea redio moja ambayo ni Kaya, Redio Kaya. Redio Kaya bwana, tunaitegemea tena sana. Ilikuwa vizuri na ipo vizuri, lakini shida ya Redio Kaya ni moja. Ukiangalia hata kwa Tano Bora anachezwa kina Nyota Ndogo, akina Diamond, lakini mimi nikipeleka ngoma zangu mwanangu, hata najua mkono mtupu Orambu mwanangu, oya mwanangu, mshikaji wangu, basi shilingi 2000 zangu hizi ncheze mwanangu. Ah, noma mwanangu. Yaani ukishatoka tu hapo kwa redio, story imeisha. Ngoma zinachukuliwa zaikwa kwa kikapu. Sasa jamani, tutakuzwa na kina nani? Japokuwa media ni nyingi zenye zinaweza fanya ngoma zikasikika, lakini redio pia inachangia pakubwa tena sana ya kwamba mziki ujaribu kusonga, kwa sababu yani redio ni kila kitu pia.
Au sio bwana?
Lakini sasa redio Kaya bwana iko na matatizo. Mimi nimepeleka ngoma zangu kama 8 redio Kaya, lakini baba angishatoka hapo mziki uchezi. Mnatarajia tuchezwe na kina nani? Kama sisi tunategemea redio Kaya, na redio Kaya ndo nyumbani, venye inasikika ndo nyumbani na ndo mzini. Lakini sasa kama ngoma zetu hazichezwi, haya for example sasa redio Kaya imekuza msanii nani? Naomba nikuulize. Haya, alafu isitoshe juzi nasikia tetesi ya redio Kaya Aya, wana manage msanii Dogo Rich. Dogo Rich ni msanii mwenye amesikika kutokea kitambo. Na Dogo Rich si wa Kwale, ni wa Mombasa. Hata si wa Mombasa, maybe wa Kilifi. Lakini mtu anasema nakuza Dogo Rich. Sisi tuko wapi? Kwa nini sasa tuimbi? Na hata Diamond alianza aje? Diamond alianza vipi? Mbona Diamond alikuzwa? So mnataka mtu akuzwe na nyinyi ndio mjifanye sasa. Mjifanye, mnataka mtu akuzwe ndio mjifanye sasa. Mnamshika, mnamshika, mnamshika wakati mtu amekuwa. Si mtu muenue wasanii wako hapa. Kwale County kuna wasanii wengi sana. Yaani bro, Kwale County iko na wasanii lakini hema ye Kwale County ise ina matatizo.
Mbona sawa? Speaking of viongozi, kwa maana umesema kwa viongozi kama maybe labda wasaidii, lakini nadhani kuna studio ishafunguliwa kule Kwale County kwanza kwa sasa tu kuna studio pale. Inaona kwamba ile studio haijawasaidia nyinyi wasanii wa Kwale, nikiangaza na mwenzangu hapa.
Kusema kweli ile studio nikisema kwamba imesaidia wasanii wa Kwale, mimi nadanganya. Kwa sababu kwanza studio ile inastahili msanii mdogo kama mimi, nikifika pale nikijielezea kama msanii mdogo, wanastahili kunisikiza sana.
Ya kamera hapo.
Lakini kusema kweli ile studio saizi ukifika pale, basi kama huko vizuri hata ukielezea sidhani kama unapata usaidizi. Na licha ya kuwa sidhani ni hupati usaidizi mpaka wewe unajiweza. Kama anavyosema Eli kwamba msanii mkubwa ndo atasikilizwa kwa ile studio, labda msanii mkubwa ndo atasikilizwa kwa ile station. Sasa unapata sisi wasanii wadogo bado tuko na mtihani mkubwa na tuko na changamoto kubwa ya kuinuka kwa sababu hiyo.
Usio bwana. Ushaifika hapo rasmi mwenyewe?
Ile studio nimeshaingia na Mr. L for real na nikaona ile kazi yenye inafanyika pale, lakini hivyo hivyo nikaona hiyo kazi yenye inafanyika pale, ukiwa na pesa bro ndo utafanyiwa kazi nzuri.
Kwa sababu wakati nakumbuka kile nchiwe ilikuwa inasemekana kwamba labda itakuwa ni bure kurekodi, sijui kama hicho kitu kikoje.
Hiyo tulisikia na tukawa tuko na nguvu sisi wasanii wadogo wa Kwale County, na tukawa pia tuko na nguvu na tukaanza na nguvu, unaona. Lakini saa hizi utapata msanii mdogo kama mimi kufika pale kwa ile studio, kwanza ni niwe na pesa. Hapo hakuna usaidizi. Hapo hapana, hapo mimi mwenyewe nitakuwa nimejisimamia.
So sio bure tena.
Hiyo ni pesa nishatoa. Unasikia? Alafu Radio Kaya, ile ndio radio yenye ambayo tuko nayo karibu zaidi, ambayo inastahili kukuza sisi wasanii wadogo kwanza. Lakini vivyo hivyo kama anavyosema Eli, kupeleka mziki pale, hata mimi mwenyewe saizi niko muoga. Hata saizi nasema zile ngoma zangu 7 zenye nimerekodi ni bora labda nitafute pesa vivyo hivyo, kwa sababu usaidizi hakuna. Labda hata nivuke feri niende Radio Maisha huko kujisimamia mimi mwenyewe. Lakini hili naona limelemaa kutokana na viongozi wetu.
Oh, sio bwana.
Kutokana na viongozi wetu ndio ambao wajua kiongozi ndio ambao anastahili kuweka mkazo kwa lile, kwa sababu unaweza pata kama wenzetu hao Tanzania, unaweza pata Harmonize amepiga nyimbo lakini rais amemsupport zaidi. Sasa unapata yule anapata support tena, sio kwamba ni saizi ni mkubwa, hata wakati alipokuwa mdogo bado anapiga nyimbo fupi ama ndogo, lakini unapata anapata support kubwa kutokana kwa serikali yao. Lakini serikali yetu bro, sisi kama wasanii especially wa Kwale County hatujapata msaada.
Hakuna.
Bado hatujapata msaada.
Sasa wanangu hapa naona pia kuna wanangu wawili hapa pia. Mazee, nyinyi pia ni kati ya wasanii ambao pia mko Diani. Maybe ni changamoto kama ni challenges ambazo mmezipitia nyinyi kama wasanii wa Diani.
Kikweli mimi kama msanii, as in sisi wawili hivi kama wasanii, kama the Blue Ray Boys.
Nyinyi ni duo. Oh.
Kikweli mimi sijaona anybody mwenye amekuja kama kusupport kama wasanii. Aseme kama nyinyi wasanii hivi, wacha nijitolee niwalipie project, walipie audio na video, at least hapo itakuwa imewasave mahali tu. Yaani at least tujaribu kujenga ile platform. Hakuna, sijaona kokote mimi. Though kuna support maybe kwa wasanii wenye wanajiweza, wenye wako na pesa. In short pesa, bila pesa Kwale County usaidiwi kama msanii.
Na mshaingia kwenye studio nyinyi wawili.
Ile studio ya Kwale si hatujafika mwanzo, hatujafika kule. Hatujafika kabisa. I think itakuwa mara yetu ya kwanza, maanake tulikuwa tumeongea na L for Real. Kuna ile ngoma ambayo ilikuwa tu release ndio tutafika huko mara ya kwanza sisi kama Blue Ray Boys kule.
Oh, sio bwana.
Au sio?
Mbona lakini sasa mimi kimpango mbona unakaa mbele Eli mbona hukuifia kwa sababu Eli umekosa kwa hiyo studio na umerekodi ngoma nyingi hapo ndani. Sijui kama uwazungumziaje kwa sababu wewe unaweza kutuambia vizuri. Kweli hiyo studio haiwasaidii kwa sababu umerekodi nyimbo nyingi sana. Haikusaidia hiyo studio? Ama unamaanisha kwamba ikusaidii vipi yani? Yaani ngoma zako hazipushiwi ama unamaanisha?
Mimi unajua unapoongea uongo si vizuri.
Sure.
Na ukweli pia unaweka mtu huru. Kiukweli ni kwamba studio ile mimi kiupande wa kwangu iko na mzazi wangu Ambaye producer ni producer wangu ambaye ni producer Mash.
Mwanangu namtambua sana, eh?
Kiukweli mimi hupiga, yani in short inanisaidia juu hupiga project bure.
Oh.
Mimi hupiga project bure, but ukishatoka pale na ile ngoma yako, basi utaenda nayo kwa kitanda, utaenda nayo wapi, utaenda nayo wapi, jipange.
Hapo haje kusaidia.
Napiga show bafuni sana.
Jipange, jipange, jipange.
Hapo haje kusaidia.
Kiukweli ni kwamba mzee baba hujituma sana, mimi najituma sana.
Ndio.
Najituma sana, yani wasanii Diani. Wasanii Diani. Eli For Real najituma sana. Kiukweli ni kwamba mazee mpaka mahali ambapo nimefikia, ai mazee najituma sana.
Sawa.
Ila tu mimi chenye ambacho nasikitika zaidi, namshukuru bingwa tu mmoja ambaye yuko kwa uongozi huu, MP wa Msambweni. Feswal. Feswal kiukweli ni kwamba ni binadamu, ana moyo, japokuwa ana mambo zake mengi, lakini tukipatana nikimlilia, yani kiukweli Feswal ana binadamu na ni binadamu na ni kiongozi kwa sababu okay, kila mtu ana program zake, lakini mimi nikimface na kwa vile yeye ananiona jitihadi zangu, huwa yuanisaidia kidogo.
Sure.
Yani in short mimi nashukuru yuanisaidia saidia sana kwa muziki wangu.
Eh.
So lakini viongozi, jamani, tunaomba msaada kwenu tafadhali, tafadhalini jamani. Mnaona vipi Mombasa kuna Masauti, Susumila, wote nyinyi wenyewe mnajisikia vipi yani mnajisikia vipi viongozi wa Kwale County vyenye ambavyo Mombasa vyenye iko kuhusu wasanii, mnajisikia vipi?
Echo 254.
Saa hii unaweza kiongozi wote wa Kwale County akitaka msanii pesa ndogo basi ni 80,000 wa Mombasa, nani hapa na hapa. Na sisi kwamba wale walijikuza wengi, najua okay, mfuko wengi walisaidiwa maybe na watu wao, lakini wengi wameshikwa mkono na serikali.
Sure.
Wanasaidika na wanafanya kazi nzuri. Kazi tunazifanya nzuri, lakini hazisikiki. Tushikeni mkono.
Au sio bwana?
Yo.
Sasa juzi kulifanyika show kubwa sana hapa Diani, kulikuwa na msanii wa Tanzania kama sijakosea, kulikuwa na launch ya movie ya Diani, movie inaitwa Diani. Kwa nini mwadhani wasanii wa Diani pia hawakuwa wengi pale kuperform? Kianza naye.
Kikweli according to me, yani vile mi naona pale kuna ubaguzi. Na mimi kitu according to me naona kama hawakuita msanii wa Kwale kwa sababu wanajua msanii wa Kwale maybe anaweza aibisha kwa show, ama maybe anaweza wanaona yani kumpe ile support ni vigumu kwao. Sasa wanataka wape support msanii wa nje mwenye ashatambulika hivyo yani. Wanaona ni kama yani ukienda kule upige show watakuwa wamekuboost, na hicho ndio kitu ambacho hawataki.
Binafsi huo sasa.
Kubina.
Upande wangu mwanangu.
Kitu mimi naweza sema about hizo show ambayo ilikuwa inafanyika kule Diani, hiyo ambayo waliita Ibra kutoka kule TZ. Kitu naweza sema pale hivyo, wajua pale waliita msanii mkubwa yule ambaye atacheza show, hawaangalii wasanii wadogo. Hiyo ndio kitu inafaa waangalie sana, manake generation ya sasa ni wasanii wadogo wakuzwe wakuwe juu. Sasa hapo hivyo wale wanaangalia wasanii wakubwa wale ambao wamehit tayari. Na yule asha hit anaunda pesa zake, au sio? Asha hit tayari. Sasa inafaa wasupport wasanii wadogo, washike mkono tuambie bro, vipi? Twende tukapige show, Ibra akishuka stage tupande stage pia sisi tujenge platform, au sio? Lakini sasa waangalie hiyo kabisa, waangalii.
Bwana. Au sio bwana?
Kabisa.
Bwana, sasa hamna management, mna kinyi wenyewe kwa wenyewe. Mna kazi gani ambayo mnafanya mbali na muziki ili kuboost muziki wenu, mnafanya nini?
Kikweli tuko na side hustle, maybe tunaweza fanya kazi ya online kidogo. Na si ati iko na do sana, though ni kujituma juu pia tunafaa tu push muziki yetu iende mbali.
Au sio bwana? Mwanangu unafanya kazi gani?
Mi nafanya napiga tu hustle ambao msee amesema online, unapata do kiasi nini, unajipush push na mziki, unapata do ya kuingia studio, kurecord session, kushoot shoot ma video na kujituma kimziki nini, unaelewa, kujibamba ki platform chini ya waba, au sio?
Au sio bwana? Bwana. Bwana Eli For Real, una nguo zako zimedesigniwa mpaka una yani una huyu mwanangu saa ameji brand ya kutosha. Ukimwona unajua ni Eli For Real, nyuma ameandika zile vienyeji hatutaki.
Vienyeji hatutaki.
By the way, hiyo inamaanisha nini hiyo hashtag yako kama vienyeji hatutaki? Hiyo inamaanisha nini?
Kwanza kabla sija kujibu hilo swali, naomba turudie hapo kwa show ya Kazikazi.
Ehe. Sawa, endelea bwana.
Hapo kwa show ya Kazikazi.
Ehe.
Mzee baba, mimi Diani sasa hakuna mtu ambaye hanijui. Lakini nilipiga simu, oya vipi kwaendaje? Unajua nini mwanangu? Mimi niliambiwa kwamba, yani kwanza nilikuwa najua nitakuwa kwa program. Napiga simu naambiwa kwamba nilipe ticket. Niende ka perform na nilipe ticket.
Okay.
Nilipe na naenda perform. Ina maana naenda piga kelele na sipewi hata shilingi. Nilipe. Na mimi ni mwanadiani na ni msanii wenye ambao anapaswa kujivunia na mimi kwanza. Lakini mimi naambiwa nilipe kwa sababu naenda kwa Ibra, nilipe. Okay, kupromotiana kupo. Ile ni kazi na lazima tupromote, lakini wangeniambia Eli kuja, lakini kuja na maybe mashabiki wako wa kuhesabu. Kwani watu wangu wafikiri ni wangapi ambao walikuwa wanaweza ingia? Maana niko na mashabiki. Ningeshare ile poster, niko na mashabiki wangefika na wangelipa. Aya, mimi na wakiingia kama wangu watano. So wakaninyima mimi, wakabidi wananyima mpaka mashabiki wangu.
Kweli.
Hao wanga wana kitu kimoja tu, kudharau msanii mwenye ambaye anamuona kila siku.